Basi tuweze kusimama ili tuweze kupata ombi. Baba yetu na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, Mungu ambaye umetupenda upeo, jioni ya leo wana na binti zako wamekuja mbele ya kiti chako cha enzi kumimina mioyo yao kwa njia ya maombi kwako, kuonyesha imani yao kwako katika changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia katika maisha. Lakini pia tumekuja miguuni pako kwa ajili ya kuongeza hekima na maarifa yatokayo kwako. Maarifa na hekima hii tunaipata kupitia neno lako. Kwa jioni ya leo, mtumishi wako atakayewasilisha neno lako mbele ya watu wako, tunamweka mikononi mwako, ukamtumie kwa namna ya pekee. Roho wako Mtakatifu akawe juu yake. Yale maneno ambayo umekusudia kutuambia, hebu Bwana ukatueleze jioni ya leo. Lakini ukatusaidie pia katika maisha yetu tunapoyasikia maneno haya, yakafae katika maisha yetu na katika kukua kwetu katika Ukristo wetu. Tupatie furaha, tupatie amani, kwani tumekuomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu ni mwema na wakati wote. Basi kama alivyoongea mwenyekiti, hii wiki kama mnajua Pastor Makore ndo anaihudumu. Sasa alipata changamoto ya usafiri, kwa hiyo tukasema hatuwezi kuacha watu wa Mungu wakae kimya bila kupata kitu. Lakini wakati tunaendelea, basi Mungu kwa wakati wake akamleta Pastor Makore kwa ajili ya mwendelezo wa masomo ya juma hili kwa wale ambao walikuwa wanafuatia tangia siku ya Jumatatu kwenye vipindi vya Sunrise Blessing. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba basi mbingu ziruhusu mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Makore aendelee. Karibuni sana na Mungu awabariki. Karibu Pastor.
Asante sana Elder Richard. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana siku ya leo kunipatia nafasi kuweza kufika tena mahali hapa kwa ajili ya huduma hii takatifu. Kwa kweli kumekuwa na changamoto ya usafiri, lakini basi Mungu ni mwema, na nipende kutumia nafasi kuwakaribisha wote katika tafakari ya jioni ya leo. Sasa wiki hii nzima tumekuwa tukishughulika na theme inayosema the divine comeback, yani urejesho wa kimungu. Hiyo ndio tafsiri tuliyoona inakaribia zaidi hapo, UREJESHO WA KIMUNGU. Lakini kila ninaposimama ninakuwa na somo nalipatia kichwa chake. Sasa jioni hii ya leo somo hili nimelipatia kichwa kinasema The Supernatural Release, kufunguliwa kimungu, kufunguliwa kimungu, the supernatural release. Sasa fungu litakaloniongoza itakuwa kitabu cha Waamuzi sura ya 15 mstari wa 14. Lakini sasa nitasoma kuanzia fungu la kwanza hadi hilo fungu la 14 hapo, alafu tutaendelea. Kwa nitasoma kwa haraka. Maandiko yanasema, lakini ikawa baadaye wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanambuzi akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nilidhani ya kuwa umemchukia kabisa, basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtoe huyo badala yake. Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za Wafilisti hapo nitakapowadhuru. Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, kisha akatoa vienge vya moto akawafunga mbweha mkia kwa mkia, akatia kienge kati ya kila mikia miwili. Alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Filisti, akayateketeza matita ya ngano na hata na mashamba ya mizeituni. Ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda hivi? Wakasema, ni huyo Samsoni mkwewe yule Mtimna, kwa sababu alimchukua mkewe akampa mwenzake. Wafilisti wakaenda wakamteketeza yeye na baba yake kwa moto. Samsoni akawaambia, ikiwa ninyi mnafanya mambo kama hayo, hakika nitajilipiza kisasi juu yenu na baadaye nitakoma. Akawapiga upeo mapigo makuu sana, kisha akateremka akakaa katika ufa wa jabali la Etamu. Basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda, wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Ndipo watu 3,000 wa Yuda wakateremka hata ule ufa wa jabali la Etamu, wakamwambia Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Ni nini hii basi uliotutenda? Akawaambia, kadiri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao. Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Samsoni akawaambia, niapieni, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele. Narudia tena, walipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe jamani. Sasa katika story hii tumeona Samsoni alikuwa ameteremka kule Timna kwa ajili ya kwenda kuoa yule mwanamke ambaye alimwambia baba yake kwamba mimi mwanamke huyu ananipendeza sana. Na baadaye alipokuwa ameshuka sasa kwenda kumtazama yule mwanamke, kwenda kumchukua, akakuta yule rafiki yake alikuwa amemsindikiza siku ile ndiye amepewa yule mwanamke. Sasa Samsoni anaambiwa na yule baba mkwe wake kwamba kwa nini usichukue mdogo wake huyu, maana naye ni mzuri kuliko yule. Samsoni akasema, kama wanafanya mambo ya namna hii sasa hivi nikiwadhuru Wafilisti nitakuwa sina hatia katika mambo haya walionitenda. Basi Samsoni kilichofuatia akaenda akashika mbweha 300, akawasha mashamba yote Wafilisti kwa vienge vya moto vilivyokuwa vimefungwa katika mikia ya wale mbweha. Wafilisti wakasema, nani ametenda mambo ya namna hii? Wakasema ni huyo Samsoni mkwewe na yule Mtimna. Wakamtia moto yule mzee, wakampiga moto na yule mwanamke. Samsoni akaumia sana, akasema hawa watu ni wakatili namna gani? Akasema sasa hawa mimi nitawapiga. Basi Samsoni akalipa kisasi. Lakini Wafilisti walipokuwa wamekuja sasa ili kumkamata Samsoni, wamekuja ili kumkamata Samsoni, maandiko yanaeleza, yanasema hivi, wale Waisraeli ndiye waliyekuja kumkamata Samsoni ili kumtia katika mikono wa Filisti. Mungu alikuwa amemuinua Samsoni ili awaokoe Waisraeli kutoka katika mikono ya Wafilisti. Na sasa badala ya Waisraeli kushirikiana na Samsoni ili kutoka katika utumwa, wao ndio wakaja kumkamata Samsoni wamtie katika mikono ya Wafilisti. Sasa baada ya Samsoni kuwa amelipa kisasi, watu wake mwenyewe ndio waliokuja kumkamata, akasalitiwa na watu wake, akakamatwa na watu wake. Hao ndio waliomsaliti, kama ambavyo pia Yesu alisalitiwa na watu wake, kama ambavyo pia Yesu alikamatwa na watu wake, kama ambavyo pia Yesu aliuawa na watu wake. Na mimi nimekuja kujifunza kwamba watu wetu wa karibu, mme, mke, watoto, ndugu, marafiki, jamaa, watu wa karibu, watu wetu wa karibu ni hatari isiyoepukika. Yaani unapokuwa na watu wa karibu, mme, mke na watoto na ndugu na jamaa na marafiki, hawa watu wote ni hatari isiyoepukika, kwa sababu muda wowote linaweza kutokea lolote. Maana watu wa karibu wanaweza kufanya lolote, maana wanakujua. Lakini sasa sikiliza, kwa wale ambao tunamwamini Mungu, kwa wale ambao tunamtegemea Mungu, hata kama hatari ingekuwa nyumbani kwetu penyewe, bado tusingeogopa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ambaye tunamtegemea ana uwezo wa kutulinda hata na hatari isiyoepukika au isiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni visa vingapi vya wanawake walioua waume zao? Kwani kuna visa vingapi vya wanaume waliowateketeza wake zao kwa moto? Kwani ni visa vingapi vya wazazi walioua watoto wao? Ni visa vingapi ambavyo tumeviona hata katika mitandao ya kijamii au katika habari vya watoto walioua wazazi wao au marafiki walioua marafiki zao? Marafiki wa karibu, marafiki wa karibu, ndugu wa karibu. Hawa ni watu ambao ni hatari ambayo haiepukiki, kwa sababu ni ndugu zako, kwa sababu ni mwenzi wako, kwa sababu ni watoto wako. Ni hatari ambayo ipo karibu, lakini haiwezi kuepukika. Lakini jioni ya leo mimi nakutia moyo, nakutia moyo jioni ya leo kwamba pamoja na hayo yote, sisi tulio na Mungu, sisi ambaye tunamtegemea Mungu, tuko salama, kwa sababu Mungu ana nguvu za kutuepusha nayo yote. Sasa maandiko yanaeleza hivi, wale watu walipoenda kumkamata Samsoni, Samsoni akawauliza, mmekuja kunikamata, lakini hamtaniangukia ninyi ambaye ni ndugu zangu, hamtaniua ninyi ambaye ni ndugu zangu. Wakamwapia wakasema, wewe sisi hatutakuua, ila tutakufunga sana. Samsoni akakubali kufungwa, akanyenyekea. Pamoja na nguvu alizokuwa nazo Samsoni, akakubali kufungwa. Pamoja na uwezo aliokuwa nao Samsoni, akakubali kufungwa kamba, akanyenyekea. Pamoja na uwezo wa nguvu alizokuwa nazo ambazo ni supernatural, Samsoni akakubali kunyenyekea. Na mimi nimekuja kujifunza nikagundua kwamba hivi kumbe kuna wakati mwingine hata kama ukiwa na nguvu kama za Samsoni, bado unahitaji kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ungekuwa na nguvu kama za Samsoni, bado unahitaji kunyenyekea. Hata kama ungekuwa na uwezo kama wa Samsoni, bado unahitaji kujinyenyekeza. Kuna wakati hata kama ungekuwa na heshima, hata kama ungekuwa na nguvu, hata kama ungekuwa na madaraka, hata kama ungekuwa na uongozi, hata kama ungekuwa na fedha nyingi sana, au ungekuwa na cheo kikubwa sana, kuna wakati inahitaji kunyenyekea. Yesu aliye Mungu, kuna wakati ilifika akanyenyekea hadi mauti ya msalaba. Wako mitume walinyenyekea hadi mauti, wengine ya kuchunwa ngozi. Kuna wakati hata ukiwa na pesa za namna gani unahitaji kunyenyekea kwenye jamii, unahitaji kunyenyekea. Na usiponyenyekea, Mungu ana uwezo wa kukunyenyekeza. Kuna watu ambao Mungu amewanyenyekeza. Walikuwa na kiburi sana, walikuwa na uwezo sana, walikuwa na nguvu sana, lakini ilifika saa Mungu aliwanyenyekeza. Na Na mimi nakwambieni jioni ya leo, hata kama ungekuwa na nguvu za namna gani, unahitaji kunyenyekea. Kuna wakati hata kama ungekuwa na nguvu, itakupasa unyenyekee kwa ajili ya jambo maalumu ambalo unalifocus. Wako wanawake ambao wana nguvu sana, lakini wamenyenyekea kwa waume zao kwa sababu ya watoto wao, wana jambo wanalofocus. Wako wanawake ambao wanateseka sana, lakini wamekubali kunyenyekea kwa sababu ya imani yao, kwa sababu ya imani ya dini ambao wanayo, wamekubali kunyenyekea. Wanaume wanawatesa, lakini wamekubali kunyenyekea. Wako watoto ambao wana nguvu sana, lakini wamekubali kunyenyekea kwa wazazi wao kwa sababu wanajua hii ni heshima ya mzazi. Amri ya Mungu inasema waheshimu baba na mama yako. Wako watu ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini wamekubali kunyenyekea kwa mabosi zao. Kwa mabosi zao. Samsoni alinyenyekea ili ndugu zake wasiangamie. Wale Wafilisti walikuwa wanaenda kuua ndugu zake kama Samsoni asingekamatwa. Kwa hiyo Samsoni akakubali kunyenyekea ili ndugu zake wawe salama. Na ndio nimeona wanawake wengi wamekubali kunyenyekea ili watoto wao wawe salama. Wanaume wengi wamekubali kuishi kwenye ndoa mbaya ili watoto wao wawe salama. Wako watu wengi wamekubali kunyenyekea kwa ajili ya kazi. Na hata sisi wachungaji kuna wakati imefika mahali tukaamua kunyenyekea kwa sababu ya kanisa. Tukaamua kunyenyekea. Unanyenyekea, unakubali kuteswa, unakubali kunyanyaswa, unakubali chochote kwa sababu ya heshima ya kanisa. Unakubali, unanyenyekea. Na wako washiriki pia ambao wamenyenyekezwa, wamekubali kunyenyekea kwa sababu wanamwamini Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi wana wa Israeli badala ya kushirikiana na Samsoni ili wajikomboe kutoka katika mikono wa Filisti, wao wakaogopa, na walipoogopa wakaendelea kuishi katika utumwa. Sasa sio kwamba wana wa Israeli walikuwa hawana nguvu, walikuwa na nguvu ya kupigana na Wafilisti kwa sababu Mungu tayari alikuwa ameshawaletea msaada. Mungu tayari alikuwa ameshawaletea njia. Mungu tayari alikuwa ameshawaonesha uwezo wake, amemleta Samsoni. Kwa hiyo ilikuwa ni kushirikiana na Samsoni ili waondoke katika mikono ya Wafilisti. Lakini bahati mbaya, tatizo lao lilikuwa sio nguvu, tatizo lao lilikuwa sio jeshi, tatizo lao lilikuwa ni unyonge wa fikra pamoja na ukosefu wa imani. Na hilo tatizo limeonekana kila mahali leo katika Afrika. Unaona Afrika hii. Afrika hii ilikuwa na watu wenye nguvu, magiant, wanaume wakubwa wenye nguvu. Lakini walipokuja wazungu walitutawala. Kwa nini? Si kwa sababu tulikuwa tuna nguvu, si kwa sababu tulikuwa tuna teknolojia, ila kwa sababu tulikuwa wanyonge wa fikra, tukaaminishwa hatuwezi, na hatukuweza mpaka leo. Hatukuweza mpaka leo. Watu weusi wanateseka duniani kote, na hata leo nchi za Kiafrika zina umaskini mkubwa sana. Kila mahali ukienda ni matatizo katika Afrika. Kwa nini? Si kwa sababu Afrika watu hawana nguvu au hawana akili, ila kwa sababu ya unyonge wa fikra. Na hilo jambo limekuja pia hata katika imani. Wako Waadventista, wako Wakristo ambao wanashindwa kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya Bwana, si kwa sababu hawana uwezo, ila kwa sababu wana unyonge wa fikra na imani yao ni haba. Jioni ya leo ninakuombea kwa mamlaka jina la Yesu, Mungu akuondolee unyonge wa fikra. Jioni ya leo ninakuombea kwa mamlaka jina la Yesu, Mungu akuongezee imani ili ufanye mambo makubwa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kazi takatifu. Mungu akusaidie imani kubwa izalishe matokeo hapa na nyumbani kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie kuondoa unyonge wa fikra. Shida sio nguvu, shida tumekosa imani. Wakaanza kumlaumu Samsoni. Wanaambia, kwa nini umeenda? Wewe hujui kwamba tuna vita? Hujui kwamba Wafilisti wanatutawala? Yaani Samsoni amewapiga Wafilisti, analipiza kisasi cha Mungu, na Mungu ndiye aliyemtuma. Samsoni anafanya kazi ya wito alioitiwa. Mungu ndiye ambaye amempeleka Samsoni kwa ajili ya kuwaokoa Wafilisti. Mungu ndiye amempeleka Samsoni kuwatoa utumwani. Anafanya kazi yake kupambana na Wafilisti. Wale jamaa wanawaambia, wewe hujui kwamba Wafilisti wanatutawala? Hujui kwamba wanatutawala? Yaani yeye anafanya kazi yake, alafu watu wanasema hujui kwamba wanatutawala. Yaani wanamlaumu kwa kuwaokoa. Hilo jambo nimeliona linatokea sana hata katika familia. Baba unaenda kununua chakula, wanakulaumu kwa nini umenunua chakula hicho. Mama unapika, baba analaumu umepika nini sasa? Unalipa ada shuleni, wanakulaumu kwa nini umelipa ada shule. Yaani hata kanisani mchungaji atakuja hapa atahubiri, washiriki wakati mwingine watalaumu kwamba sasa huyu amehubiri kitu gani? Yaani utalaumiwa kwa kile unachokifanya kwa ajili ya watu ambacho Mungu ndio amedesign.
Wakati mwingine hata dada utazaa watoto wanasema huyu amezidisha sasa kuzaa. Unaona hata wanawake wengine wanawalaumu waume zao kwa vile wamekuwa wanaume. Ni matatizo makubwa tu yanaendelea. Watu wanawalaumu watu kwa vile ambavyo Mungu amewapatia kufanya. Basi tunaendelea kuelezwa na katika maandiko kwamba wana wa Israeli wakamfunga watu 3,000, wakamfunga Samsoni, wakakubaliana kwamba wasimuue. Wakaenda, walipofika kwenye hilo bonde inaitwa Lehi, walipofika hapa mahali panaitwa Lehi, wale Wafilisti, ndio Biblia inaniambia hapa, narudia kusoma ule mstari wa 14 pale. Narudia kusoma mstari wa 14 pale. Anasema alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye, ndipo roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Nikajifunza jambo kubwa mno. Hapa kuna Samsoni aliye mnadhiri wa Mungu, aliye mwokozi wa Israeli, na hapa kuna Wafilisti walio maadui wa watu wa Mungu. Sasa Samsoni amefika mahali hapa, kwa maana amekaribia katika kambi ya Wafilisti. Wafilisti ambao ni maadui, ambao pia ni waovu, wakapiga kelele, wakishangilia, wakidhani kwamba sasa wameshinda. Lakini kilichotokea, roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu Samsoni, na vita ikaanza pale pale. Akakamata taya ya punda, alipiga watu 1,000, wakawa ni vifusi vya watu, vifusi vya watu. Nimejifunza jambo kubwa kwamba wakati waovu wanaposhangilia, wakati waovu wanapodhani wameshinda, hapo ndipo Bwana anapoonesha uwezo wake. Wakati waovu wanapodhani wanashinda, wakati waovu wanaposhangilia kuweza watu wa Bwana au kuwatesa watu wa Mungu, hapo ndipo Bwana anapoonesha nguvu zake. Haleluya! Waovu wanaposhangilia, Mungu anaonesha nguvu zake, kama ambavyo Yesu pia walidhani wamefaulu kumuua Yesu, wasijue kwamba Yesu angefufuka siku ya tatu. Ndivyo alivyoimba yule jamaa anaitwa nani? Anaitwa Munishi. Munishi aliimba anasema Wayahudi walidhani wamefaulu kumuua Yesu, waliweka jiwe kaburini ili Yesu siweze toka. Ajabu ni kwamba jiwe liliondoka, stoshe ni kwamba Yesu alifufuka. Imbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Anasema Wayahudi walidhani kwamba wamefaulu kumuua Yesu, na wakashangilia wakifikiri kwamba wamemkomesha, wakashangilia wakifikiri kwamba huduma yake imefika mwisho, wakashangilia. Nafikiri labda wakati mwingine walienda wakatafuta na divai wakanywa, wakifurahia katika mioyo yao, wakijiburudisha katika mioyo yao, wakidhani swala la injili limeishia hapo, maana wamemtia katika kaburi. Maandiko yanasema ajabu ni kwamba jiwe liliondoka Jumapili ile asubuhi. Jiwe liliondoka, malaika wa Bwana akaja akalisukuma jiwe, ardhi ikatetemeka, Mungu akashinda Jumapili ile asubuhi. Jiwe likaondoka, na isitoshe Yesu mwenyewe akafufuka. Munishi anasema tumwimbie Yesu. Kwa nini? Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, duniani kote na hata mbinguni, wala hakuna mwingine badala yake. Sema amina. Haleluya. Hakuna mwingine kama Yesu. Waovu wanapodhani wameshinda, hapo ndipo Mungu anapoonesha nguvu zake. Na mimi nataka nikwambie, wale ambao ni maadui wamekufanya wewe kuwa adui yao, wamekufanya wewe kuwa mtu wa hivi hivi, siku wakishangilia, hapo ndipo Mungu anapoonesha nguvu zake. Na mimi nimelisoma hilo vizuri sana katika Mithali 24:16 na 17 pale anasema usifurahie adui yako aangukapo. Sikiliza kwa makini hapo. Anasema usifurahie adui yako aangukapo, Bwana asije akaliona hilo akaepushia mbali naye hasira yake. Kumbe hata kama mtu ni adui, lakini akianguka usifurahie.
Kwa nini? Kwa sababu yule ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo wewe hapo usiingie katikati ya Mungu na mtoto wake. Mungu anapomwadhibu mtoto wake, wewe usifurahie, kwa sababu yule ni mtoto wake. Kwa hiyo ukifurahia, hata kama ni adui yako, Mungu ataliona ile, alafu atakupiga na wewe. Kwa hiyo hata kama ni adui yangu, mimi nikianguka usifurahie, kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu. Panapo majira yake ataniamsha tena, atanichukua tena, atanirelease tena. And that's called a supernatural release. Huko ndio kuinuliwa kule kwa kimungu, a supernatural release. Kama vile Samsoni alivyofunguliwa zile kamba zikakatika kama kitani iliyotiwa katika moto. A supernatural release. Na kuombea jioni ya leo, Mungu anakwenda kufanya a supernatural release, anakuondoa katika kifungo hicho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. There will be a supernatural release, na itatokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na unajua Samsoni alipofunguliwa pale akaenda kufanya vita. So there is a purpose. Mungu akikufungua, nenda kafanye kusudi alilokuitia. Mungu akikufungua jioni hii ya leo, nenda kafanye kazi ambayo Mungu anataka ufanye. Mungu akikufungua jioni hii ya leo, nenda kaseme hata asante. Mungu amewafungua watu wengi, na katika wiki hii nataka nikuhakikishie, Mungu atatufungua, na akishatufungua, ninaomba tusimsahau kabisa Mungu. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Jioni ya leo, wakati tutakapokuwa tunaendelea kuimba huo wimbo, jioni ya leo tunakwenda kufanya maombi maalum sana. Na maombi haya ni kwa ajili ya wale watu ambao, namba moja, kama ilivyokuwa kwa Samsoni, alikuwa amefungwa. Samsoni alikuwa amefungwa. Samsoni alikuwa amefungwa. Lakini Roho wa Bwana alikuja kwa nguvu juu yake, vifungo vikafunguka. Wewe unahisi umefungwa katika vifungo vya hasira, umefungwa katika vifungo vya dhambi yoyote unaijua, umefungwa kiuchumi. Samsoni alikuwa amefungwa kwa kamba mpya. Inawezekana kifungo chako sio cha miaka ya 70 au 80 au 90, ni cha miaka hii, ni cha miaka miwili iliyopita au jana au juzi. Umefungwa katika vifungo mbalimbali. Unaona biashara haziendi, unaona mahusiano yako hayaendi, hautengenezi marafiki wapya, yaani upo tu una huzuni. Umefungwa katika kifungo cha huzuni na unasononeka katika moyo wako. Umefungwa katika kifungo cha majaribu mbalimbali, umefungwa. Lakini unatamani Roho wa Bwana aje kwa nguvu jioni ya leo na ufunguliwe. Huyo mtu anayesema maneno ya namna hiyo, a supernatural release. We are talking about a supernatural release. And God is able to do it. God is able to release you. God is able to set you free from all bondage. Mungu ana uwezo wa kukufungua. Ana uwezo. Kama alimfungua Samsoni na akashinda, Mungu anaweza kufungua pia. Mungu anaweza kufungua. Kama unasema namna hiyo, unaweza ukasimama nami jioni ya leo. Tutakwenda kuomba.
Nimeona uwezo
Kama una maombi ambayo umeandika, tafadhali sogea tu hapa mbele, weka katika boksi za maombi. Weka katika boksi za maombi.
waweza takasa
Kama una maombi yako umeandika, weka hapo. Lakini pia kama una sadaka yako pia unaweza ukaweka hapo.
mioyo michafu.
Na Mungu atakubariki sana.
Alilipa bei na wiwa naye,
Wito wa pili ni kwa ajili ya wale ambao wanasema, Mungu ninakusihi unisaidie niweze kushinda. Kama ambavyo Samsoni alifunguliwa akashinda vita, jioni ya leo pia ikiwa uko hapa unasema Mungu nisaidie niweze kushinda, basi sogea hapa mbele tunapoomba. Sogea hapa mbele. Piga hatua za imani. Piga hatua za imani tunapoenda kuomba.
Sina kitu chema kudai neema,
Sogea tu hapa mbele. Wale wanaotamani ushindi, Mungu yuko tayari kukushindia. Njoo tu hapa mbele. Tembea.
mimi nitafua mavazi kwa damu.
Piga hatua za imani. Piga hatua za imani.
Alilipa bei, nawiwa naye, dhambi ilitia
Ali iondoa.
aliondoa.
Basi tunakwenda kuomba. Tuko hapa watatu. Tutatoa nafasi kwa ajili ya wewe mwenyewe kuongea na Mungu wako. Mwambie Mungu. Ongea na Mungu wako, mwambie unatamani ushindi fulani katika eneo fulani la maisha yako, mwambie Mungu. Lakini pia unatamani kufunguliwa, mwambie Mungu akufungue. Alafu na sisi hapa tutaomba. Kwa hiyo Elder Richard ataanza kuomba kwa ajili ya wale wote wanaotamani kufunguliwa kama Samsoni alivyofunguliwa. Lakini pia Elder Kadio pia ataomba kwa ajili ya wale ambao baada ya kufunguliwa wanatamani Yesu awashindie. They want to overcome. Yeah. Alafu baada hapo na mimi nitaomba ombi la jumla na kutamka baraka. Wale wanaoweza tutapiga magoti. Wale ambao afya yao inaweza isiruhusu, basi unaweza ukabaki umesimama au ukaketi katika kiti mahali fulani.
Mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa jioni njema ambayo umeruhusu tuje kulitamka jina lako tukufu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakualika tena uendelee kwa pamoja nasi katika muda huu ambapo kwa unyenyekevu mwingi na kwa kicho kingi tumeweza kujinyenyekeza kuleta maombi yetu kwako. Mungu wetu na Baba yetu, tusamee dhambi zetu, tusamee uovu wetu. Hebu yote ambayo tunakwenda kuyaomba yakapate kibali machoni pako. Mtumishi wako amenena maneno, umemtumia vyema sawasawa na mapenzi yako kwa ratiba yako. Ametukumbusha jambo pekee katika maisha haya ya Kikristo. Mungu wetu na Baba yetu, katika maisha tunayoishi, Shetani ametupa vifungo vya aina mbalimbali ambavyo vingine tumekuwa tukivifahamu na vingine yumkini hata hatuvifahamu. Yumkini tumekuwa tukifungwa katika vifungo katika maisha yetu vya namna mbalimbali. Mungu, kwa namna ya pekee katika jioni ya leo, kwa sisi tulio hapa kanisani na kwa yote anayefuatilia, anayesikiliza, hebu Mungu ukatufungue, ukatufungue, ukatuweke huru kama ulivyofanya kwa Samsoni na kwa watumishi wako wengi katika Biblia. Katika jioni ya leo, kila mtu ambaye anahisi amefungwa, hebu akafunguke na akawe wazi na akawe huru kwa kutumikia wewe. Yumkini katika maisha yetu ya mahusiano, yumkini mahusiano katika maisha yetu ya ndoa, mme na mke, mzazi na mtoto, rafiki na jirani, mshiriki kwa mshiriki, yumkini kuna vifungo vya kutokuwa wazi, kutopendana, kutosalimiana, kuchukiana, vya namna yoyote vya kimahusiano. Mungu, katika asubuhi, katika jioni ya leo, hebu ukawe mtangulizi na kutufungua hizo pingu ambazo zisizoonekana. Yumkini katika maisha yetu ya ajira, maisha yetu ya elimu, maisha yetu ya kazi, ya kujiajiri, Namna yoyote ile ambayo tunapata vipato, yumkini tumefungwa na hata wakati mwingine shetani akatusaulisha kuleta asante na kushukuru hata kwa mibaraka ambayo umekuwa ukitupatia katika kazi zetu. Katika jioni ya leo katufungue, tukumbuke kukushukuru wewe kwa zaka na sadaka zetu. Mungu, yumkini katika afya zetu, kila mmoja wetu hapa kwa namna moja namna nyingine amekuwa akipitia changamoto mbalimbali za kiafya. Yumkini hiyo ikawa ni sehemu ya vifungo ambavyo vinazuia tusiuone ukuu wako. Yumkini vimekuwa ni visingizio vya kufanya kazi yako. Katika jioni ya leo Mungu katufungue. Kama ni magonjwa ambayo yameonekana hayana tiba, hayatibiki, hebu Mungu wewe ambaye ni tabibu mkuu ukaingilie kati, ukafungue tumbo la mama fulani hapa, ukafungue miguu na magoti ya mama fulani, ukafungue macho au kichwa au magonjwa ya moyo ya mtu fulani hapa, yote ukatuweke kutuwe huru, na kila mmoja aone kwamba amepata wepesi na amekutana pamoja nawe. Mungu wangu na Baba yangu, tunao mengi ya kuyaomba, mengine yameandikwa hapa katika mioyo ya watu, mengine kwenye karatasi. Hebu yote ukayafanyie kazi sawa sana mapenzi yako, ukadhihirike na ukuu wako ukadhihirike katika jioni ya leo. Mtumishi wako Mzee Kadio anapoenda kunena, hebu unganisha maombi yetu yote, na hata mchungaji atakapomalizia, kila mmoja atoke hapa akijisikia amebarikiwa na amekutana nawe. Ndipo tunaomba katika Kristo Yesu, amen.
Baba yetu mwema na Mungu wetu, katika maisha yetu tunapambana na kukutana na changamoto nyingi, na hata wewe unatufahamu ndani ya mioyo yetu. Tulijaribu sana kwa nguvu zetu, lakini hatukuweza. Na jioni ya leo mioyo yetu inatamani ushindi, ushindi utokao kwako. Ndani ya moyo wa mtu fulani hapa, ndani ya moyo wa baba mmoja hapa, ndani ya moyo wa mama mmoja hapa, anatamani umshindie, ushindi ambao unatoka kwako. Nakushukuru Mungu wetu kwa neno lako jioni ya leo, kwamba kwa nguvu zikamjia Samson kutoka kwa Roho wako. Nasi jioni ya leo tunaomba Roho wako Bwana, ili tupate ushindi dhidi ya dhambi. Unajua dhambi ile ambayo imetutesa, tumetamani kuiacha, lakini kila tukijaribu tunarudia tena na tena. Mungu wetu, tuokoe jioni ya leo, kama ambavyo ulimuokoa Samson, ulimtumia Samson ukaondoa vifungo vyake. Jioni ya leo tupe ushindi huo. Ziko changamoto nyingi ambazo zimesemwa tayari. Tunaamini katika ushindi utokao kwako. Asante Yesu kwa sababu tumepokea ushindi wa pekee kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Baba na Mungu wa mbinguni, mtakatifu, Mungu uliyetukuka katika enzi na mamlaka, jina lako takatifu na litukuzwe jioni hii ya leo. Asante Mungu kwa sababu ya watoto wako. Asante kwa sababu ya kanisa hili la Magomeni. Wewe uliyeruhusu watoto wako tufike hapa salama na kusikiliza neno lako. Jioni hii ya leo tunajisalimisha mikononi mwako. Bwana, ninakusihi kwa namna ya pekee, tenda kwa ajili ya mtu fulani hapa jioni ya leo. Bwana, kuna mtu hapa katika moyo wake analia, ana huzuni, anasononeka. Lakini jioni hii ya leo Yesu, nakusihi kwa huruma yako, kamfungue vifungo, kamfungue pale alipofungwa. Wako wengine wamefungwa tu katika tabia mbaya, wako wengine tu wamefungwa katika mahusiano. Bwana, wafungue, waonee huruma watoto wako jioni ya leo. Wako hata na wengine wamefungwa na mashetani, pepo wachafu. Jioni hii ya leo ninawaamuru pepo wachafu Waondoke na kukimbia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waisikie mamlaka hii na waondoke, wasirudi tena. Ninakusihi Yesu pia kwa ajili hata ya wale ambao uchumi wao umefungwa, ukawafungue na kuwabarikia kwa baraka za mbinguni, ukawabarikie baraka za mbinguni tele, wakapate mapato ya kutosha kwa ajili yao na kwa ajili ya kusapoti kazi yako. Bwana, nakusihi pia kwa ajili ya furaha katika ndoa na familia zilizoko hapa. Bwana, wabarikie watoto wako furaha, nyumba zao zigeuke kuwa mbingu ndogo, maana zitakapokuwa mbingu ndogo hapa kanisani patakuwa na amani, patakuwa na umoja, patakuwa na ushirikiano, kutakuwa na kazi. Nakusihi Kristo wa neema yote, jioni ya leo imbisha mioyo ya watoto wako. Basi Bwana, yako na mengine mengi ambayo hatutayaomba katika sala hii, lakini wewe unajua ni mahitaji ya watoto wako, kawabarikie. Upendo wa Mungu Baba na neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi tangu sasa na hata milele, maana tumeomba kupitia jina la Yesu. Amina. Amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Basi tunamshukuru sana mchungaji kwa neno la Mungu, na mimi nina tangazo moja tu ambalo ni kuwakaribisha kwa namna ya pekee siku ya Ijumaa kwa ajili ya kufungua Sabato. Bwana wabariki, muende na amani ya Bwana. Amina.